Bana, tumerudi tena kama kawa kama dawa. Hapa ni DSM Flavour, hapa ni Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania, na hii ni kipindi ambacho kinaendelea kuwatobolesha wasanii wa Bongo Flava, artist ambao wanafanya vizuri, upcoming ambao wako vizuri, kuhakikisha kwamba wanakuja kupindua meza ya Bongo Flava na kukaa kwenye yale matawi ya juu kabisa. Au sio bana? Mimi ni Gabi Mtanzania, nasema twende mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Unaweza kanicheki sasa kwenye namba yangu ya simu ambayo ni 067488 30 mwisho naita 88 pale la kuwa mpango umekaa vizuri au bana. Tuko na mwanangu hapa ndani, nataka tuijue safari yake ya muziki imeanzaje anzaje na kwa nini kaamua kuwa mwanamuziki. Anaitwa Raso, mmoja kati ya washikaji ambao ngoma zake umezisikiliza hapa, au sio bana? Sasa tunakwenda kupiga naye story mbili tatu tuweze kujua kajipangaje kuingia kwenye huu ushindani na hii game yenye wanamuziki wengi, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye hicho kiwanda. Bana, mambo vipi kwanza?
Shwari bro, mzuka.
Mzuka sana. Naona ile ile au vipi?
Yeah.
Style ya nywele nimeipenda. Unadhani unamwangalia nani sana kwenye muziki?
Mimi huwa najiona mimi kila siku.
Yeah, unaongeza kidogo sauti ili usikike vizuri. Ndio time yako hii.
Ya, mi kila siku najiona mimi, kwa hiyo napenda zaidi jinsi ambavyo muonekano wangu nautengeneza, naona najitengeneza mimi kila siku.
Okay. Okay. Tangu uingie kwenye game sasa hivi una muda gani tangia uwepo kwenye game?
Sina muda mrefu lakini ni muda mrefu kidogo, lakini sina muda mrefu sana kwa sababu official ndo nimeanza mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Tayari ushaingia kinaga naga au sema ukiwa official kabisa mwaka huu, nini ambacho umekifanya unahisi kwamba unapiga hatua moja mbele kuelekea kwenye mafanikio?
Kuna vitu vikubwa nimefanya kwenye muziki wangu kwa sababu unajua jinsi nilivyoanza ni na watu walivyonipokea, watu wamenipokea vizuri kwa sababu unajua nimetoa ngoma ya kwanza moja, mapokezi ya watu yalivyotokea ni kuwa sikuamini pia. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na ngoma zangu mbili double. Kwa hiyo yani the mapokezi ya watu wanavyonipokea na before nilivyokuwa nafanya game mwenyewe kipindi sina management, mapokezi ya sasa hivi naona yani yamekuwa makubwa kuliko hata hivyo. Kwa hiyo mapokezi yale mimi huwa nafurahi kwa sababu najua hauwezi kufanikiwa bila watu.
Una kitu gani cha tofauti na wanamuziki ambao wamekutangulia kwenye game? Yaani wewe unakuja na mapinduzi ya aina gani?
Muziki wangu the way ninavyoimba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeona bana kwenye game sasa hivi ilivyokuwa ugumu msanii mchanga kupenya kirahisi rahisi kufikia mafanikio, na ndio maana watu wengi wanashikwa mkono. Kwa mfano tukienda kwenye next level pale tumeona tayari ashatambulishwa mwanamuziki mwingine MAC Voice au sio bana, lakini kashikwa mkono na Rayvanny au sio bana.
Yeah. Yeah.
Lakini ukienda huku Konde Gang au sio bana, unakuta wakina Chili au sio bana wameshikwa mkono na Harmonize.
Yeah.
Wewe unatamani ushikwe mkono na mwanamuziki gani ili uweze kusogea kwa sababu ya ushindani ambao upo kwenye lebo hizi kubwa ambazo zimeukamata sasa muziki wenyewe?
Kikubwa zaidi siwezi kusema kwamba mimi natamani nishikwe na msanii gani ili niweze kuwafaa. Lakini mimi natamani siku moja niwe nashika wasanii wenzangu kwa sababu mimi napambana ili niweze kufanikiwa, nifikie mafanikio makubwa na mimi nisaidie wasanii wenzangu kwa sababu najua wasanii wengi hali zao zinapotokeaga. Kwa hiyo yani mimi napambana ili mradi nije kushika wasanii wenzangu kwa sababu mimi sasa hivi Mungu kanijalia nimepata management, ya ndio naendelea kukuza muziki wangu ili baadaye nije kushika wasanii wenzangu.
Kuna picha moja imetrend ya mwanamuziki anaitwa Dullah Makabila, au sio bana, amevaa nguo za Kimasai hivi, au sio bana, lakini kuna baadhi ya ndani ya mwili wake unaonekana kama kuna mabaka mabaka.
Yeah.
Wewe kwa kuiona ile picha unadhani Dullah Makabila anajichubua?
Hamna, siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua yani nimeiona.
Ah, hujaiona au inakuwaje? Wewe umeionaje yani? Tuanzie hapo yani. Yaani ulivyoiona wewe yani.
Unajua siwezi kumsemea mtu sababu mimi hata sijui maisha yake.
Wala tusimsemee, ila wewe ulivyoiona tu, mimi nataka nijue. Umeionaje onaje?
Ni nzuri picha. Picha nzuri nimeiona iko vizuri sana.
Anastahili Dullah kuendelea kuvaa nguo za Kimasai, uongo?
Kwa sababu si ameona zinampendeza. Unajua hawezi kuvaa kama zimpendezi. Kuna watu unajua wasanii wanawashauri pia. Kwa hiyo kuna watu wamemshauri.
Hebu tuongee kishikaji, kiujana ambao tu vijana sisi lazima tuongee mambo yetu wenyewe, au sio bana?
Yeah.
Tumeona kwamba Dullah kweli amevaa nguo za Kimasai, lakini kwenye mitandao ya kijamii tumeona kuna viduara fulani mtu anazungushia hapa peusi labda, hapa peupe.
Yeah.
Ile wewe umeichukuliaje?
Ni nzuri kwa sababu unajua msanii zile jinsi kila siku anavyojibrandi. Anatafuta vitu tofauti vya kujibrandi. Kwa hiyo alipovaa nguo za Kimasai siwezi kucomplain kusema labda kitu kibaya, labda watu wanasema sijui magoti yamekuwa labda amejichubua ama nini.
Watu wanasema, wewe unasema.
Watu sasa sinaona comment pale. Kwa sababu unajua mtu anaojichubua yani zoe jinsi anapokuwa, yani mfano sio kama yeye anajichubua, anapokuwa yani anakuwa kuna sehemu zingine ni ngumu kwenye mwili kutoka, yani weusi. Kwa hiyo zinakuwa yani haiwezi kuwa. Kwa hiyo zaidi Dullah jinsi alivyo, wakajua labda anajichubua kulingana na Ngozi ya sehemu zile za weusi ni sehemu ambazo hazichubuki. Kwa hiyo Dulla si mweupe. Kwa hiyo yani zile sehemu zimebaki kuwa nyeusi ni sehemu ambazo hazichubuki. Kwa hiyo nahisi anajichubua. Kwa hiyo mimi sina uhakika na iko kitu.
Sawa.
Yeah.
Labda kama unatokana na Dulla sasa hivi, utamshauri nini kuhusiana na mavazi na muonekano wake ambao umeonekana kwenye ile picha?
Ni msanii ambaye anajibrand pia. Mimi napenda sana brand yake kwa sababu Dulla pia ni brand zangu. Yeah, nishakutana naye mara nyingi. Napenda anachokifanya.
Sawa. Tuzungumzie muziki. Ngoma yako ya kwanza ulifanya na producer gani?
Ngoma yangu ya kwanza nimefanya na Tron.
Ilikuwaje studio? Yaani kukutana naye, kuandaa hiyo kazi mpaka inatoka.
Haikuwa ugumu kidogo, lakini changamoto zilikuwepo kwa sababu unajua mimi sikuwahi kufanya kazi na maproducer ambayo wameenda far. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilivyoenda zangu Pluto, uongozi wangu pia ulikutana na watu wa Pluto. Tukaongea zeni, tukafikia mwafaka, nikafanya na Tron. Haikuwa ugumu sana kwa sababu mimi nilishaanza kurekodi kabla ya pale. Kwa hiyo unajua kila producer anakuwa na feelings zake. Nilipokutana na Tron, ni kwanza siku ya kwanza kabisa naenda nilikuta kuna beat anapiga. Sasa ile beat ndo beat ya nyimbo yangu ya kwanza, yani yeye alikuwa anatengeneza, alikuwa hajui kama mimi nitakuja kuimbia. Ila mimi nilivyoingia, zaidi jinsi nilivyokuwa nasikia zile kodi nikaona mimi naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo Tony akasema kama unaweza kufanya kitu fanya mdogo wangu Tony. Ona. Kwa hiyo hiyo nyimbo yangu ya kwanza kabisa niliandikia studio nikiwa na producer Tony. Kwa hiyo nimefanya ndo imekuwa hivyo bro.
Sawa. Sawa. Ngoma ishatoka na vitu kama hivyo. Tunajua kabisa kwenye ndoto za mziki bana, hata mtu yoyote hata kwenye ndoto za utangazaji, kuna mtu lazima utakuwa unamtazama sana kwenye game ili kuhakikisha kwamba huyu inawezekana akawa ndio kioo changu cha kusababisha mimi niweze kutatua. Wewe ulikuwa unamtazama mwanamuziki gani? Unatamani kufika kwenye ndoto zake au kufika kwenye level ambayo yuko na vitu kama hivyo kibongo?
Sababu unajua muziki sasa hivi ushakuwa nani, yani watu wengi wanafanya vizuri. Yani kila siku natamani kuwa mpya.
Okay?
Ya, kila siku natamani kuwa mpya, siwezi kusema nilikuwa natamani kuwa nani, kwa sababu kila siku watu wanatokea, watu wanafanya vizuri ni wengi. Yaani watu wanafanya vizuri. Unaweza kusema natamani kuwa kama fulani, akatokea tena mtu mwingine akafanya vizuri zaidi ya yule. Natamani kuwa kama huyu. Kwa hiyo yani mimi natamani kwenda mbali zaidi ya wao.
Hii ni chemsha bongo, au sio bana?
Yes.
Hii inayokupa sasa hivi ni chemsha bongo. Nataka nione akili yako imekaaje, au sio bana? Duniani mmebaki nyinyi watu watatu tu.
Yeah.
Au sio bana? Watu watatu.
Yeah.
Amebaki mama yako mzazi kipenzi kabisa. Amebaki mke wako kipenzi kabisa. Na umebaki wewe mwanaume peke yako ambaye unajiamini kabisa. Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wewe wa kusema kwamba hili panga shika wewe. Mmoja kati ya watu wawili anatakiwa afe, mmoja abaki ili uweze kujaza dunia. Wewe utabaki na nani kwa mapenzi yako yote ya moyoni?
Ili niweze kujaza dunia.
Yeah. Na hakuna dhambi kumuua mmoja.
Bro, sasa.
Yaani umepewa huyo nguvu yani.
Sasa hapo mbona kama umeshamchagua wewe? Kwa sababu niweze kujaza dunia tena. Nitamwacha mamangu, lakini sasa wewe ushamchagua, niweze kujaza dunia kivipi?
Wewe utamwacha nani?
Nitamchagua mamangu.
Ndio utabaki naye.
Nitaishi naye tu mamangu miaka yote.
Sio kweli. Utakuwa umemkosea sana mama yako.
Nitamchagua mamangu.
Ukumbuke kwamba umetakiwa ubaki na mtu mmoja kati ya mama au mke ili uweze kuijaza dunia. Au sio bana?
Sasa kama niweze kujaza dunia hapo sasa bro, sina nabaki na mke wangu.
Wewe usisema
Hapo sasa unakuwa umenichagulia. Yaani bora usingeniambia.
mimi sijachagua.
Bora usingeniambia labda
Mimi sijachagua. Washikaji, mimi nimechagua eti.
umesema ili niweze kujaza dunia.
Wewe umemsikiaje mshikaji?
Unajua kabisa mama hawezi kujaza naye dunia.
Ongea, ongea, ongea. Wewe umemsikiaje?
Kwa mimi nilivyomsikia kwamba amesema anaona angebaki mama kwa mimi naona sio sawa.
Wewe unaona ni sawa? Wewe?
Sio sawa.
Na bana, noma sana kama katika kuchangamsha tu akili yetu kawaida. Au sio bana?
Yeah.
Bado tunapiga story na mwanetu kangu wa nguvu kabisa anaitwa Ramson Raso.
Raso.
Okay, Raso. Mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kama kaa. Sasa Raso bana, hapo mimi nimekuwekea karatasi kama ina maandishi mengi. Ninyanyue hiyo karatasi. Iweke pembeni. Chukua hicho kilichokuwa chini ya karatasi.
Yeah.
Sawa, hiyo ni nini?
Kadi.
Kadi. Hiyo kadi wewe kazi yako, nguvu yako ni wewe za kuitumia hiyo kadi.
Yeah.
Kwa sababu upo kwenye kiwanda cha Bongo Flava, au sio bana? Na unatamani kwenda kukamata nafasi kubwa Za hapa Tanzania kwenye mziki wetu na kuutangaza nje ya mipaka ya Tanzania, au vipi?
Yeah.
Hebu nichagulie mwanamuziki yoyote ambaye amefanya vizuri, anafanya vizuri kwenye game, au sema yuko pale juu, lakini unaamini kufanya kwake vizuri au kung'aa kwake kwenye game amebahatisha, mlipue na hiyo kadi, afu nafasi yake kacheze wewe.
Yaani amebahatisha.
Yeye unahisi kabisa kwamba huyu msanii mkubwa, lakini huyu bwana uwezo wake ni mdogo, amekaa pale juu, au sema bana huyu anatamani akae pembeni ili nafasi yake nikacheze mimi, afu niwaonyeshe Watanzania na kitu gani ambacho kipo kwa ajili yao. Mwana anafikiria bana, au vipi?
Sababu hii ni kadi ujue namlipua
Tumia kadi mwanangu, ndio referee.
Mac Voice.
Onyesha. Nionyeshe hapa kwenye kamera kabisa, afu mwambie bwana unampa kadi. Hii kadi bwana ya kwako.
Ah, yeah.
Mwambie.
Lady card.
Inaenda kwa nani?
Mac Voice.
Wa Next Level.
Yes.
Sawa. Bwana Mac Voice anaitwa Mac Voice, sasa bana kutoka lebo ya Next Level amelipuliwa na kadi nyekundu na mwanamuziki huyu hapa. Sasa hakuna kadi bana ambayo inatoka bila kuwa na tatizo. Lazima mtu afanye tatizo fulani, avunje sheria fulani ndio apewe kadi, aende bench mechi tatu, akajifikiria mara mbili mara tatu ndio arudi kwenye game. Sasa bana tunaonaga mpaka viwanjani.
Yeah.
Sasa tuambie kosa kubwa alilofanya Mac Voice kutoka Next Level, mwanamuziki mpya kabisa. Ni nini ambayo imesababisha umpe kadi?
Sio kosa kwa sababu najua muziki una vitu vingi sana. Hajafanya kosa, lakini tu umeniambia nimchague mtu ambaye yani yuko kwenye level kubwa ambayo yani sasa hivi hakutakiwa awepo. Kwa sababu Mac Voice ujue mwanzo alivyokuwa anaimba tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo muziki wake jinsi ulivyobadilika siwezi kusema sijapenda, lakini mimi hapa yani haijanivutia sana. Nilikuwa nampenda sana Mac Voice wa mwanzo
Kwa nini sasa hivi hajakuvutia sana?
kwa sababu amekuja na kitu ambacho mimi hapa tu mwenyewe yani akinipi passion nzuri.
Yaani tunataka tufungue, yani Mac Voice anaimbaje, labda zamani alikuwaje, au sio bana?
Labda
Ili tuweze kujua.
baadaye atabadilika kulingana na uwezo wake, kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Sasa hivi sawa, sasa hivi ndio ilipokuja mpaka ukaamue kumpa kadi kwamba uwezo wako sasa hivi bana naona sio sawa, au vipi bana?
Naam. Yeah.
Zamani ulikuwa hivi na sasa hivi uko hivi, bora ungerudi zamani au ingekuwa hebu tuambie hapa, tufafanulie.
Zamani Mac Voice alikuwa anaimba sana. Yani nikisikiza nyimbo za Mac Voice, mfano alifanya remix ya Singa ya Teamo. Alikuwa anaimba sana. Yani sasa hivi amekuwa, na unajua mtu ogopa sana kufananishwa na mtu fulani. Unaimba kama fulani, hata promoter anapoandaa show.
Saizi ukisema hivyo saizi anaimba kama nani?
Watu wanamfananisha na wasanii wengi tofauti tofauti.
Ndio wataje. Tunapiga story. Hadi wataje bwana, unafananishwa na mtu huyu, lakini zamani ulikuwa unaimba wewe kama wewe. Si unasema tu
Yani zamani alikuwa anaimba sana kama zamani alikuwa anaimba yeye, sasa hivi anaimba kama bosi wake.
kama Rayvanny.
Bosi wake. Yeah. Na watu wengi washamfananisha, sio mimi tu, jambo hilo nilikuwa naona. Kwa hiyo sijajua, labda kwa sababu unajua ukishaingia tayari kwenye industry labda kwenye katika nani wanakubadilisha au vipi, sijajua. Lakini Mac Voice zamani ilikuwa, sasa hivi sisemi kama haimbi sana, ila kufananishwa na mtu pia. Yani mtu anaona nikiandaa show yangu bwana nimchukue mtu mwenyewe anauimba hii sauti kuliko kumchukua kopi yake.
Okay. Kwa maana Mac Voice copy ya Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Ndio tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
Tunafungia. Anyway, mshauri kitu Mac Voice kwa sababu ni msanii ambao umesema pia unamkubali kuhusiana na uimbaji wake.
Namkubali. Yeah, namkubali sana. Mac Voice ujue ni blaza pia. Kwa hiyo yani ushauri wangu, Mac Voice si ameshatoa EP, ni album sijui ni EP. Kwa hiyo tuone kitu gani kingine atakuja nacho kipya ambacho, kwa sababu sasa hivi sisemi ameanza vibaya, lakini ningependa abadilike tofauti na pale. Na mimi naamini hivyo kwa sababu muziki una changamoto nyingi. Ukishakutana na vitu, yani kitu kimoja cha aina nyingi, watu wanakuambia kitu kimoja, lazima ubadilike. Kwa hiyo naamini pia namshauri abadilike, yani asi stay kwenye ile nani ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo avuke, akitoa nyimbo zake zingine tumsikie tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe unaamini kiki kwenye mziki wako?
Siamini, lakini ingawa zipo zina boost. Yeah, siamini sana.
Unaizungumziaje kiki ya mwanamuziki wa Singeli?
Muziki gani?
Aliyetaka kujiua amekufa.
Meja.
Meja Kunta, unaweza kuifanya sababu ile ndio ilikuwa kiki kubwa kwenye muziki.
Ile sasa ni mbaya. Ndio maana nasema siamini sana kwa sababu ile ni mbaya. Unajua unaweza ukasema haya ni hela, unajua zina mwisho wake. Yaani unaweza kusema ujilipue bwana, mimi nataka nifanye kiki ya kufa hata mamangu msimtaarifu. Sasa unajua wazazi wengine wengi wana magonjwa ya kiutu uzima.
Pressure nini?
Ya sasa unavomfuata mzazi wako, yani anavyopewa taarifa mzazi wako, bwana mtu fulani tena asiwe karibu na wewe. Kwa mfano Meja si yupo Dar, labda mzazi wake yupo mkoani. Amekufa, amepata ajali bwana kafa. Yaani actually mwenyewe, yani chukulia, yani kimfano mama ndo anasikia hayo maneno. Lazima yani mumpeleke, lazima asheki.
Kuna shock fulani hivi.
Yaani lazima aende hata hospitali yani. Kwa sasa hiyo hapo sio nzuri. Yaani hiyo sio nzuri, kiki mbaya. Tufanye jamani kiki, lakini hiyo kiki ya kufa sio nzuri. Mbona watu wanafanya kiki wengi tu, wakina Ambalulu, wakina nani, wakina yani
Hivi Ambalulu ashafanya kiki gani? Hebu niambie. Ambalulu ashakufanyaga kiki gani? Ambalulu.
Hamna kiki nyingi tu mbona wanafanya.
Wewe ipi ambayo uliipenda sana?
Nimeipenda tu. Zote anazofanya nazipenda. Mimi shabiki yake pia.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa makiki kiki au vipi bana?
Anapenda zile jinsi anavyofanyaga kiki zake.
Au vipi?
Yeah.
Sawa. Tumeona kwamba sasa hivi umeingia kwenye game na umejipanga kuhakikisha kwamba muziki wako unafika sehemu fulani hivi. Au sababu ndio maana umeanza harakati na kufanya vitu vingi vizuri kama hivi. Ngoma zako zote nimezisikiliza na zote ngoma kali. Kwa namna moja au nyingine nadhani kazi ni kazi ruhusu leo kusikika zote hapa. Au sababu na tutaendelea kuzisupport kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Bana wewe ambao unatusikiliza na kutazama kupitia Global TV Online, kama ni msanii wa Bongo Flava na unahitaji nafasi, basi unaweza kunicheki kwenye namba ya 0 674 88 30 67. Hiyo ni namba ambayo unaweza kunicheki tukajua jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana kuhakikisha kwamba unafika kwenye kipindi cha DSM Flavour na mpango kawa mzuka kinoma noma. Au vipi bana? Bado niko na mwanangu wa nguvu hapa ndani tunapiga naye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.